Konde Gang saa hizi kuna Cheed, kuna Killy. Wewe ni msanii unayekuja, siwezi kusema ni mchanga, lakini upcoming, kwa sababu kwa sasa ni kama ndo kwanza unageukia safari yako upya tena ukiwa mwenyewe. Vipi nafasi ikijitokeza, huwezi ukaamua kuungana nao wakihitaji mtu kama wewe, huwezi ukajiunga?
Bwana, naomba kidogo nizungumze kwa upole kidogo. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wana moyo wa kuthubutu. Hivi ni kuthubutu eh?
Vyovyote Kiswahili chetu, moyo wa uthubutu. Yes.
Ni miongoni mwa wasanii ambao wana moyo wa kuthubutu. Sijui unanielewa vizuri? Maana kubwa ni kwamba Harmonize wa leo sio yule wa kipindi kile.
Uliza makusudi kwa sababu nafahamu historia yenu.
Nisiongee kinafiki. Leo na bahati sana kwa sababu nafunguka baadhi ya vitu ambavyo sipendagi kuzungumzia sana. Ila Harmonize kipindi kile cha 2014 kuelekea 15, mimi Harmonize nishakutana naye studio. Na stori zake pale studio the way ambavyo nilikuwa nazisikia. Ai, yenyewe watu wanapambana. Alafu yani kama wewe ni msanii, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe si ni nani na unatamani siku uweze kufanikisha katika kile ambacho unahitaji kuweza kufanikiwa nacho, pambana. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kiuhalisia. Harmonize, narudia tena, Harmonize, narudia tena ya tatu, Harmonize. Makosa yapo, kila binadamu ana mapungufu yake, ila ifike hatua, sio Hatua TV, ifike hatua
Hatua TV,
heshima ya mpambanaji isemwe hadharani. Naelewa vizuri? Harmonize kipindi sisi tuko bendi. Harmonize kipindi sisi tuko bendi tunaimba kipindi hicho. Harmonize yuko studio, hajui lini atatoboa.
Ni kama anapambana naye.
Hey, mimi nakumbuka kuna ngoma ambayo tulifanya kikundi Sauti Tamu, na studio yenyewe ni studio ya Mazuu. Tuliingia pale kwa Mazuu na tukakutana naye mshikaji, kwa sababu pale ndo palikuwa kama nyumbani unajua. Kwa sababu mimi siku ya kwanza tu kumuona yule mshikaji, nikasema nilifanishaga na Eno Kibela.
Okay.
Nisiongee huko. Nikamfanya kama Eno Kibela hivi. Kwa kipindi kile unajua muone sasa ukimwangalia tofauti eh. Afu alikuwa amejaa nini? Ila ni mwamba ambaye alikuwa na muonekano wa kisanii. Yaani akiingia unaona sababu jamaa kweli ni msanii. Ushanazo tena kipindi hicho sikuwahi kusikia ngoma zake zozote. Ila ndugu yangu yule mwamba, kuna kipande changu mimi alikuwa ameingizia, wanasema back vocal. Kule kile kipande nilikuwa naimba ule utamu daga ongela mama ulipika, sifa zende chumbani kitanda unavyotandika, na usiku tulale tusijali kelele, mimi wako mama nitakuganda kama fukara na shida na njaa. Design kama hivyo, kama nitakuwa nimekosea kwa sababu ndio hivyo kitambo. Harmonize alipitisha back vocal zake, na sio kwamba alikuwa ameombwa,
Alipenda
alivyosikia vile Mazuu, naona kama kuna kitu kinaimba hivi. Sasa Mazuu ni mtu pia ambaye alikuwa anamwamini sana mshikaji. Eh bwana, jamaa alipita vibaki vocal fulani hivi. Sijui hata kama nikisema nivirudie sidhani kama nitaweza kufanya kama ambavyo amefanya yeye. Ushaona vizuri? Yaani pale kumbuka sikuwahi kumsikia. Hii alivyopita vile. Na sasa mimi kiukweli studio yangu kubwa mara ya kwanza ndio ilikuwa kwa Mazuu. Yaani ndio nimeingia studio kubwa kipindi hicho niko Mbeya nasikia Mazuu Records. Mazuu on the beat. Bana. Sasa afu jamaa jinsi ambavyo ameingia booth, afu kajitawala, kajiachia Kwenye kipande changu, sio ngoma yangu, ni ngoma yetu.
kwenye ngoma yako. Okay, kipande cha ngoma ya bendi.
Alisikia vipande, lakini kwangu mimi naona kama sasa ni brace tu.
Yes.
Haya hivyo. Ai, nikasema mshikaji kweli. Alipita viboko baki voko fulani vikumlazi, ayo ulimi hauna mfupa. Nikapenda, nikasema jamaa ana kitu. Jamaa ana kitu. Naongea hivyo kwa sababu nitarudi pale kwenye kumpa heshima mtu.
Mtu, yes.
Ushaona vizuri? Lakini wakati huo huo Harmonize ni mtu ambaye alikuwa bado ana njaa.
Yeah.
Pamoja na kufanya zake vizuri, lakini bado kuna watu walikuwa hawamwamini.
Wanatafuta tobo.
Ushaona vizuri? Ndio maana pia kumbuka nilichokuambia kwamba sometimes watu wanataka mpaka ufanikiwe ndo waje kuona mchango wako.
Ndo wajitokeze.
Ajitokeze kukusaidia. Harmonize kwa kipindi alikuwa anafanya vizuri sana. Lakini bro, Harmonize kulikuwa na ngoma ambayo ilikuwa inasumbua pale studio kwa Mazuu, ilikuwa inaitwa Kidonda Changu.
Okay.
Ile Kidonda Changu ile.
Chelewa.
Nitachelewa kupona, kitachelewa, ni kitachelewa.
Kumbe ngoma ya muda mrefu ile.
Yale maneno matamu nikafikiri nyota njema ung'ara asubuhi asubuhi moyoni. Nadhani unaifahamu vizuri eh? Ehe. Sasa ile ngoma bwana pale studio ikanasumbua. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mgosi, dogo mmoja hivi alikuwa white hivi. Kila wakati dogo likienda pale unakutana na kisimu chake anasikiliza hiyo nyimbo. Ushanielewa vizuri? Lakini Harmonize bado yuko mtaani anaso. Ila kuna watu yani, afu mara nyingi sasa, kuna mara nyingi wanaoaminiki vipaji vya watu, vipaji vile vya kweli ni wale ambao hawana kitu.
Hakuna mtu anajitokeza kumuunga mkono.
Afu ukifanya usitoboe au usiupeleke mziki wako mbali, wanakuona mzembe. Sio kwa ubaya, ila wao wanahisigi kwamba wewe unafanya uzembe, mbona na kitu.
Mbona na uwezo? Yeah.
Lakini wale ambao wenye nacho sasa, ngoja pambane dogo. Ashana nzuri. Yaani wanakuchukulia poa. Sasa ile ngoma ilikuwa inasumbua pale studio sana tu, na mwisho wa siku Harmonize alikuwa anahitaji ajiunge na sisi
Okay, sauti tamu.
Sauti Tamu. Ushaelewa vizuri? Alikuwa anatamani ajiunge na sisi, na ushahidi huu upo kwa ndugu yetu mmoja hivi ambaye sitopenda nimzungumzie. Kama kutakuwa na uhitaji nitakuja kumtaja siku nyingine.
Nyingine.
Yule jamaa ndiye alikuwa anapiga simu, alikuwa anaomba support kwa management yetu, kwa sababu sisi tukiingia pale vurugu, mavyakula kama yote, mamaji kama yote, nini na nini, sometimes tunavyokula ambavyo vinabakia hivyo. Sio unanielewa ninachoongea?
Uelewa mzee baba.
Msanii anakula sometimes kwa neema ya wengine, ni kwamba mkiingia pale mwingine anaona afadhali leo tutakunywa maji leo.
Wengine okay, kusaidiana.
Anaelewa vizuri?
Sauti tamu ameingia.
Bwana, sikio kwetu tulikuwa naishi maisha mazuri sana. Sasa ile kidonda changu Harmonize alikuwa anataka kushuti video.
Video.
Ashaelewa vizuri? Ndakaa na unga unga sasa kwa meneja zetu. Basi sawa, kama sababu alikuwa anataka kabisa kuingia. Na kitu kingine kwamba bendi sasa kulikuwa na kitu fulani hivi kwamba si tuko wanne wao kwa nne, alafu mameneja zetu wakaenda kwa Mkubwa Fella, bosi la bosi, meneja mkubwa Tanzania, na mkubali huyu mzee sana, namuelewa sana, ni miongoni mwa watu ambao wana misimamo katika kazi, alafu anajua namna kuweza kumbrand ama kumtengeneza msanii.
Tena. Kazi yao, yeah.
Wakamfuata mkubwa wetu, Mkubwa Fella. Mkubwa Fella akawashauri kwamba kiukweli, mbona sasa mtakuwa mnafanana na watoto zangu, basi fanyeni hivi na vile, tafuteni hata mtu mwingine. Ndo tukaletewa jambo mezani, bwana. Bwana, tutafute mtu mwingine, inakuwaje? Harmonize alikuwa kwenye listi ya wasanii ambao walitakiwa waingie, tuwe watano, kwa sababu mkubwa alisema kwamba wawe wanne, wawe watano au zaidi, au tafuteni utofauti mwingine wote ule, kama mtapunguza mtu sawa, lakini msio wanne.
Waingie. Kama ambavyo ipo kwa Yamoto Band. Okay.
Ushaelewa? Na kiukweli kibiashara ilikuwa ni kweli, alikuwa sahihi kabisa na alikuwa na haki ya kuzungumza vile.
Kwamba ni kama mnaenda kuiga tena
Ni kitu ambacho yani kiuhalisia kibiashara lazima ushauri kama ule kama ambavyo alitoa ni sahihi kabisa. Sasa Harmonize alikuwa katika listi na alikuwa na wasanii wengine Wengine siwakumbuki majina, wawili hivyo walikuwa katika listi. Lakini mwisho wa siku nikaja kuona bana, imradi kuleta utofauti mkubwa, tulete mtoto wa kike, tukampata dada yetu Sharon, sijui uko wapi. Ndo tukaimba naye kuna ngoma moja inaitwa Hakuna. Sasa hizi mtu akiingia akaenda kusearch Sauti Tamu Band akaandika Hakuna, ataona ile ngoma tu kwa watu watano. Tofauti na mwanzoni. Ushaona? Sasa Harmonize kwa nini ilishindikana?
Ndio ikawa
Tutazungumza siku nyingine. Ila ilishindikana na jamaa. Lakini baada ya kushindikana ikabidi saa awe anaomba zile support za video. Bro, nisaidie basi hata shilingi ngapi hivi na vile.
kashuti.
Nakumbuka meneja, kuna meneja yetu mmoja akamwambiaje kwamba ni 100,000. Afu tutakuongezea, yani toa 100,000, sisi tutakuongezea nyingine 100,000. Harmonize anaambiwa toa 100,000, tutakuongezea pesa nyingine ushuti wimbo wako wa Kidonda Changu. Harmonize 100,000 alikuwa hana. Unaelewa vizuri? Harmonize aliambiwa, alisema 100,000 hana ya kushutia video. Kwa sababu sio kwamba video ilikuwa ni 100,000, hapana. Yaani video kwamba hao mabosi zetu wao 100,000 afu yeye mabosi wanao waongeze hela kidogo.
Atafute tu wao
Harmonize nakumbuka jibu ambalo lilitolewa pale, ambalo jibu lilikuja kwa mfumo wa kama ni taarifa, anakuambia yaani kauli taarifa, sio niseme
kwamba haikutoka direct kwa Harmonize, kwamba ni mtu alitumwa kwenda kuja kuambia kwa manager.
ya yani kwamba hivi meneja ndo akatuambia mwenzenu kashindwa kutoa 100,000, ndo muone kwamba maisha nini ni tight, muziki unahitaji pesa.
100,000.
100,000 Harmonize kashindwa kuitoa. Lakini kauli ya Harmonize ni kwamba alisema, na nukuu japo sidhani kama nitakuwa perfect kabisa, alisema kwamba kama nimeshindwa kufanya video ya 100,000 leo, basi nitakuja kufanya video zaidi ya 100,000 next time. Ushaelewa vizuri?
Maana hakujikatia tamaa.
Na kujikatia tamaa. Ndio maana nasema sometimes heshima ya mtu
Patie. Na ni kweli.
ni lazima na ni haki kumpatia. Lakini mwisho wa siku 2015 Harmonize anatoboa. Afu mimi kiukweli nisidanganye, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kusikia ile ngoma ya Aiyola.
Aiyola.
Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuisikiliza.
Kipindi hicho mko karibu bado.
Naingia kwa sababu tulikuwa nakaa sio mbali na library bro. Nafika pale nakutana saa Aiyola ndo na inapigwa.
Inapigwa.
Kwa hiyo narudi sasa kwenye kambi ndo naambia mashikaji.
Harmonize katoboa.
Yaani hii jambo naongea sio kama naongea nini, naongea ule ukweli wangu. Hata mashikaji kama nakumbuka vizuri, yaani kabisa mimi nilikuwa ndo mtu wa kwanza nimesikiliza, narudi kwa hapa mrejesho, jamani. Ngoma ni kali. Aiyola. Na ni kweli mwanangu, Harmonize ndo maisha yake yakabadilika hapo. Sisi sasa
Ndio ile nyuma geuka wa kwanza na kwa wa mwisho wa mwisho.
ambao tulikuwa tunakula na kusaza tunakunywa mimaji. Mimaji tena tunaiacha, tunaiacha studio.
Mimaji tena.
Bana.
Ikageuka kibiti tena.
Kwa mwisho wa siku tuseme kitu kimoja. Yote ya yote Harmonize ambaye anaambiwa kwa sasa ni makosa tu kibinadamu. Hakuna aliyekamilika.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes tuweze kusema kitu kimoja kwamba tuweze kusema na kuamini kwamba kila nafasi ya mja Mwenyezi Mungu kaiandaa kivyake.
Okay.
Kila mafanikio ya mtu Mwenyezi Mungu kapanga kivyake.
Yake nao.
Shana nzuri. Kwa hiyo linapofika swala la mafanikio kunakuwa na vitu vingi sana lazima.
Kila mtu ana.
Kwa hiyo hata hili swala la kina Cheed na Killy kutoka pale Konde Gang, naweza nikasema huenda sawa Harmonize kuna baadhi ya makosa ambayo anafanya, lakini ikumbukwe kwamba sign ile hata Killy leo akienda na kwenda kuna sign bado ambayo ameweza kuipata pale Konde Gang.
Yeah.
Shana nzuri, hata Cheed imewasogeza kwa namna moja ama nyingine.
Imewasogeza sasa.
Wewe Cheed ukimzungumzia au Killy ukimzungumzia kipindi kile wakati ndio yuko Konde Gang, ukitaka kupata content nzuri kipindi kile cha mwanzoni mwanzoni lazima uzungumzie Kings Music.
Yeah. Yeah.
Ile sign inaishi hata leo hii.
Naam.
Siombei mabaya Mwenyezi Mungu, naongei kwa sababu kuna leo na kesho. Labda mmoja kati ya Cheed ama Killy akapotea ama akatoweka, najua waandishi wa habari
Yeah.
Kutakuwa na Kings Music ambayo itazungumziwa, kutakuwa na Konde Gang.
Kutakuwa na Konde Gang.
Haitazungumziwa WCB.
Hajafika
Hajafika. Kwa hiyo popote pale Cheed au Killy atakapoenda, kuna saini bado ya Konde Gang itazidi kuishi katika maisha yao ya muziki. Sijui unanielewa vizuri?
Naam.
Kuna makosa tunafanya sisi binadamu, lazima tukosee. Lazima tukosee, ila kwa ushauri Harmonize, mimi naweza nikasema ni kama ni brother yangu. Ushauri lazima tupeane. Sawa? Mimi leo kikweli ni msanii ambaye sijui uelekeo wangu, na mwachia Mwenyezi Mungu atakaponibariki kufika nitafika. Lakini kwa Harmonize tayari katangulia na anaonekana kwa ukubwa worldwide sasa hizi, unajua? Na ni muziki ambao kiukweli ana changamoto nyingi sana. Yaani ni muziki ambao anapambana vitu vikubwa sana. Kwa hiyo tukienda mbele na kurudi nyuma, serious katika kazi lazima uweze kuhusika. Simaanishi kwamba hayuko serious, ila kuna baadhi ya vitu labda siwezi kujua nini management wana plani, lakini ndio hivyo hivyo vitu watu wanavikosoa kwamba Harmonize hafanyi kitu kizuri, wasanii wake hawasimamii inavyotakiwa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Harmonize mwenyewe tu akiangalia vizuri kwa umakini, aachana na ile maneno ya machawa machawa, akituliza tu akili atajua kwamba kuna sehemu fulani kweli anakosea. Ushaelewa vizuri? Amepata wasanii wazuri sana. Kwa mfano Ibra ni msanii miongoni mwa wasanii wazuri sana. Angela ni wasanii wazuri sana. Lakini leo hii tukimzungumzia Ibra ni kawaida. Sijui kama haba naona mwenyewe peke yangu, ni kawaida kwa sababu ameachia album, aliachia album kama unafahamu, lakini mwisho wa siku haijaleta impact yoyote nzuri.
Na haikuwa na promo.
Tukienda kwa Angela, maskini ya Mungu, dada wa watu, unaona mpaka saizi watu kama wanakaribia hata kumsahau. Maisha ya msanii kupitia tu mitandao ya kijamii utajua ni namna gani ambavyo anaishi. Na management ikiwa vizuri. Yaani ukiangalia tu maisha ya msanii kupitia social networks, utajua kabisa hapa kweli management inasimama imara. Mfano mzuri, tuangalie wasanii wa WCB. Muangalie Zuchu, muangalie Mbosso. Kwa hiyo Harmonize kuna kitu kikubwa sana inabidi aachane nacho, alafu aweke userious zaidi kwenye kazi.
Okay.
Mimi namkubali sana jamaa.
Mwamba.
Ni mtu ambaye anani-inspire kila siku kwa sababu alikotoka nafahamu kwa kiasi kidogo, na sasa yupo sehemu kubwa ambayo ulimwengu unamtazama. Lakini kwa nini kuna malalamiko? Kwa hiyo lazima kutakuwa na kitu. Na Harmonize mimi ninachoamini hajapoteza bado. Ushaelewa vizuri?
Bado nafasi anayo.
Harmonize hajapoteza na ana nafasi yake kubwa sana katika industry. Unaelewa vizuri bro?
Naam.
Ehe. Kwa hiyo kuna vitu tuangalie. Kama ni management, basi jiangalie management je iko sawa na vile. Kama ni Harmonize mwenyewe basi tatizo lake basi aweze kugundua, na kama atashindwa kugundua basi anaweza akatafuta hata washauri wale ambao wamenyooka, wenye kuongea ukweli na sio masuala ya uchawa kwamba mtu amchawie apate 200 apate 300, sio. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu.
Okay.
Ila yote ya yote tusiangalie mabaya peke yake, tuangalie na mazuri.
Mazuri pia. Okay, Maga TZ rasmi unarudi tena kwenye game yako. Tutarajie lini sasa video? Maana naona challenge ishaiva TikTok. Lini tutarajie video ama audio tunaipataje, na wewe mwenyewe unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kabla sijazungumza hapo, nasema tu kwa mara nyingine tena, kama kuna watu ambao wanapenda mziki mzuri. Mimi kikweli mtu ambaye nikikaa studio serious ise, na mimi nitafanya vitu vikubwa sana sana. Kwa hiyo kama kuna watu ambao watakuwa na uwezo wa namna moja ama nyingine kuweza kusupport, mimi nawakaribisha kwa mara nyingine tena. Lakini mimi kwa mitandao ya kijamii kiukweli nilikuwa mbali na mitandao ya kijamii ndugu yangu, hizi kazi ngumu za utangazaji. Yaani utakuwa kwa ajili ya kufuatilia tu udaku ili upate habari, ufuatilia matukio na kipindi cha hapa kati mimi nilishasahau hadi masuala ya udaku, nikaa ni mtu busy na matukio.
Yes. Busy sana matukio.
Kwa hiyo nikaa mbali zaidi. Kwa hiyo hata Instagram account yangu bado ni ndogo, TikTok yenyewe ni bado ni ndogo, ila nashukuru tu kuna account ambayo iko ya kifamilia ndio ina kidogo inapaa. Kwa hiyo imenisupport kwa namna yake. Kwa hiyo watu wanaweza kanipata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Maga TZ. Instagram ni Maga underscore TZ5.
Okay. TikTok,
TikTok Maga TZ, yani Maga underscore TZ.
YouTube.
YouTube ni Maga TZ.
Yaani Maga acha nafasi afu TZ.
Okay. Kama alivyosema, Instagram IG yake ni maga_tz5, TikTok maga tz, lakini pia kwenye YouTube channel yake unaweza kusubscribe na kusubiri mambo mazuri yakija. Kama alivyosema tayari video iko ndani, lakini pia ametoa room kwa wale ambao wanaamini katika mziki mzuri na unaamini katika kusapoti vijana, basi unaweza kuwasiliana naye Mwamba. Namba zinapita hapo chini, unaweza kutucheck, tutakulinki naye moja kwa moja. Hii ni Hatua TV with you everywhere.